Asante sana Musa. Asalamu alaikum, habari ya saizi mabibi na mabwana. Tunashukuru shughuli yetu ambayo imekuwekwa kwenye matangazo kwa zaidi ya mwezi sasa inaelekea kutimilika, na jana tulifanya mapokezi ya mabondia wetu kufika hapa na wengine wameingia leo. Mpaka tunapozungumza sasa hivi mabondia wote wanaotarajiwa kucheza Jumamosi wamekwisha fika. Kwa hiyo nitoe shukrani zangu za dhati kwa wote walioshiriki zoezi hili mpaka kufikia hapa. Lakini kwa uchache kabisa, kwa kumbukumbu shughuli yetu ilianza sisi tukiratibu upande mzima wa mabondia na logistics zote za kuhakikisha taratibu za kimchezo zimekaa sawa, lakini shughuli nzima ya Mtwara imeratibiwa na serikali ya mkoa pamoja na wadau mbalimbali, na ndio maana leo hii kwenye meza hapa niko na katibu tawala wa wilaya na mwenyekiti wa michezo wa wilaya ndugu Thomas Julius, na peleka mic kwake, yeye atatueleza tumefikia hatua gani na tunaelekea wapi, kabla tujapata kusikia mabondia ambao tumewapokea na taratibu nyingine kuendelea. Karibu sana brother.
Nashukuru kaka. Ndugu watazamaji na wananchi wenzangu wa Mtwara, kwa niaba ya Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa ambaye alitoa maelekezo kwa timu yetu ya wilaya kuratibu zoezi hili, naomba kutoa taarifa kwa Watanzania, wapenzi wa wanamasumbwi, lakini pia na wanamtwara wote kwamba maandalizi yote ya msingi yamekwisha kufanyika kama alivyosema promota, na kwa sasa tuko tayari kwa ajili ya kukamilisha zoezi zima. Tulipewa jukumu na wenzetu wa kuratibu shughuli hii, na mpaka sasa hivi kama mnavyoona kulia kwangu tunaye ndugu yetu TWAHA Kiduku kutoka Morogoro, yuko tayari hapa, lakini pia na mwenzake ambaye watakuja kupambana naye, tutakuwa naye hivi karibuni, nafikiri kesho, kwa maana ya maandalizi yao ya msingi ambayo tulikuwa tunawajibika nayo kama serikali ya mkoa, kwa niaba ya mkoa tumeshayakamilisha. Na zoezi hili limekuwa sio jepesi. Tunaomba tutoe shukrani zetu kwa dhati kwanza kwa wanamtwara wote ambao wamekuwa na sisi tangu tulipoanza mchakato huu. Tumefika hapa si kwa juhudi zetu kama uongozi wa serikali na wilaya, lakini zaidi ni kwa sababu wanamtwara walikuwa tayari na wadau wetu kutusaidia katika hatua mbalimbali. Tunaomba tutoe shukrani zetu kwanza kwa wadhamini ambao walipatikana katika wilaya yetu na mkoa. Tunao wenzetu wa Makapo Construction wamekuwa na sisi kuanzia mwanzo mpaka sasa hivi, lakini pia tunao Playa Hoteli hapa ambapo tupo, amekuwa ni msaada pia kufanikisha zoezi hili. Lakini tunayo hoteli ya Til ndani ya manispaa yetu ya Mtwara, wao nao wametusaidia kwenye kufanikisha zoezi hili. Tunao benki ya NMB, benki ya CRDB, PBZ, lakini pia Mamku, Tali na Liendele, King Yasini, mzee wetu mzee Mulji pamoja na Mudi Lei. Lakini sambamba na hilo, wapo wadau wachache wengine ambao na wenyewe hawakupenda wasomwe hapa, lakini wamekuwa msaada sana kwa kufanikisha zoezi hili. Naomba kuwajulisha kama mwenyekiti wa michezo kwenye wilaya hii ya Mtwara, Watanzania wote kwamba kwa maana ya maandalizi yale ambayo tuliwajibika nayo kama uongozi, tuko tayari, tumeshawapokea, wako sehemu salama, wamelala, na kwa kweli kwa jinsi mnavyoona wako tayari, hasa ndugu yetu Twaha ambaye anaenda kupeperusha bendera ya Tanzania yuko mikono salama, na maandalizi yote ya kiitifaki kwa maana ya ulinzi na usalama, kwa maana ya mambo mengine yote ambayo yanaendana kwenye mchakato mzima yamekuwa tayari. Ombi langu kwa wanamtwara wote kwenye mkoa wetu wa Mtwara, kwa niaba ya kamati ya maandalizi, naomba niwakaribishe sana siku ya tarehe 24 kwenye uwanja wetu wa Nangwanda. Ndugu yetu TWAHA Kiduku ataenda kuiwakilisha Tanzania. Chonde chonde popote mlipo, huko Masasi na Nyamba na Nyumbu, Newala, lakini na vitongoji vyake, naomba tuje Tushiriki na Watanzania kwa niaba ya Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa ambaye kimsingi anawataka sana na amewaalika mno. Maandalizi yote yako tayari. Tunaamini kuja kwenu ndio kumpa nguvu ndugu yetu Bwana Twaha Kiduku ambaye anaenda kuwakilisha nchi yetu kwenye pambano lake. Ikumbukwe wanamtwara, jambo hili limeasisiwa na uongozi wa mkoa. Na kwa nini limeasisiwa? Ni kwa sababu tunataka kuifungua Mtwara yetu. Uwepo wa wapiganaji wetu hawa wanaenda kutangaza vivutio vilivyopo pia kwenye maeneo yetu. Kwa hiyo tunaomba tuwaunge mkono, na kwa kweli ni ahadi zetu kwamba jambo hili lifanyike kwa namna ambavyo itifaki zote za ngumi zinatakiwa ili ile tija iliyotarajiwa iweze kupatikana. Kwa niaba ya uongozi wa serikali, kama mwenyekiti pia wa michezo wilaya, naomba niwathibitishie tu Watanzania na mashabiki wote kwamba tuko tayari kwa ajili ya tukio zima la tarehe 24 na karibuni sana.
Asante sana kaka. Kama ambavyo tumepata kumsikia mwenyekiti wa michezo wa wilaya ndugu Thomas James Salala, maandalizi mengine yote kwa maana ya kuwezesha serikali ya mkoa imefanikisha kupitia wadau mbalimbali ambao wamekwisha wataja, na mabondia wamekwisha fika, wamepata accommodation, wako katika mazingira mazuri kwa maana ya kwamba wako tayari kwa zoezi muhimu na la uthibitisho wa mchezo wa Jumamosi ambalo litafanyika kesho kuanzia saa 4 asubuhi, zoezi la kupima uzito na face off ambalo tunategemea tutalifanya katika stendi ya zamani kuanzia saa 4 kamili asubuhi kama nilivyosema, na ndugu zetu wa Azam TV watahakikisha hilo mnapata kuliona kwa wale ambao mko mbali, lakini kwa wale ambao tuko Mtwara hapa niwakaribishe, karibuni. Kuna burudani ya kipekee sana kwenye kupima uzito, unapata kuiona kama ni hasira, kama ni hamasa ambayo wanakuwa nayo mabondia kuelekea mchezo husika. Tunatamani watu wajae pale, na ikiwezekana basi watu wote wachukue tiketi zao kesho, ili itakapofika kesho kutwa Jumamosi basi tuje pale kwa pamoja kuenjoy, na sio tena kuanza kufika milangoni kusukumana na masuala ya tiketi na vitu kama hivyo, kwa sababu kama ambavyo tushasema Jumamosi tunategemea uwe mtoko wa kimkoa, mtoko wa kiwilaya, lakini ni mtoko kwa wadau mbalimbali wa mchezo wa ngumi na wapenda burudani kwa ujumla. Kwa hiyo niwaombe sana tushirikiane kwa pamoja, tumalizie palipobaki. Kesho tukashuhudia kupima uzito, tuchukue tiketi zetu ambazo tayari Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa alishafungua zoezi la ununuzi wa tiketi. Tuwe tayari kukamilisha hilo. Kwa maana ya kwamba kwa upande wa maandalizi kitu pekee kilichobaki tukiacha kuwezeshwa kwa vitu kupatikana na mabondia kufika, wamebakia ndugu zetu tu pekee wa kufanya branding na kuseti jambo zima pale uwanjani, kwa maana ya ndugu zetu wa Creative B ambao wana jukumu hilo na tayari wamekushapokea ulingo. Ulingo umefika jana asubuhi, tunategemea ufungwe kuanzia leo jioni mpaka kesho asubuhi. Tukitoka kupima uzito ring itakuwa tayari, na kwa mara ya kwanza tutakuwa na zoezi la tutatest ule ulingo, kwa maana hatutautesti tu kwa kuvuta vuta zile kamba kuona ziko sawa, lakini kutakuwa na bout zisizopungua 10 za mabondia wa hapa hapa nyumbani Mtwara, ambao wengine wamesema watafanya kama gym contest, wengine watafanya kama sparring, lakini wametuahidi bout zitakazokuwa zimeshiba. Kwa maana hiyo kuanzia kesho jioni uwanja wa Nangwanda sijaona tayari utakuwa umeshabadilika kupata mwelekeo wa tukio letu kubwa la Jumamosi. Niwakaribishe pia jioni hiyo, njooni mjionee maandalizi yamefika wapi, mpate kuona pia mabondia wa nyumbani ambao kwa sababu ya uchache wa muda na wingi wa matukio wa Jumamosi wamekosa nafasi ya kushiriki moja kwa moja kwenye fight za Jumamosi, basi wao watacheza Ijumaa jioni, kwa maana tutapata nafasi ya kutesti taa na kutesti ulingo. Baada ya kusema haya, mezani hapa tuko na mabondia. Yule ndugu yetu Misri Abdul Khalid, yeye kama mlivyopata kuona video yake, kwa sababu ya changamoto za usafiri, ndege yake yeye itaingia hapa Mtwara kesho mapema asubuhi, ambapo tutampokea na moja kwa moja atapata mapumziko kabla ya kwenda kushiriki zoezi la kupima uzito. Lakini tupo na ndugu yetu Twaha Kiduku pamoja na bondia mwenyeji ambaye yeye ni mzawa na mkazi Wa hapa Mtwara, Osama Arabi, lakini tuko pia na Mandonga Mtukazi, kama ambavyo anakwambia Umi Mchomoko kama amechukuliwa mke. Kwa hiyo kwa taratibu kabisa naomba nianze na bondia mwenyeji atukaribishe, atuambie maandalizi yake na ahadi yake kwa wanamtwara lakini na Watanzania kwa ujumla. Karibu Osama.
Bana, kwa majina mimi naitwa Osama Arabi, ni bondia kutoka Mtwara. Kwanza napenda kuwashukuru viongozi wangu wa mkoa, pia napenda kuwashukuru mapromota na wadau wa ngumi wa mkoa. Kitu ambacho napenda kuambia wanamtwara, karibuni sana Nangwanda Sijaona, muje kwa wingi kujitokeza kuangalia hili pambano, kwa sababu ni mara ya kwanza kwetu sisi na hili swala ni kubwa sana. Mikoa mingi imetamani sana hili swala liwepo kwenye mkoa wao. Serikali yetu na wadau wa ngumi wamepambania mpaka kuwepo kwenye mkoa wetu. Kwa hiyo ninachopenda kuwakaribisha, naomba tusidharau, hii ni bahati imekuja kwetu. Na kitu kingine ambacho napenda kuahidi wanamtwara, hakuna kitu kingine kwangu mimi. Hii ni safari yangu mimi, naanzia hapa tarehe 24. Napenda kuahidi ni ushindi tu, na imani nitaonesha mchezo mzuri. Kwa hiyo ninachopenda, karibuni sana, tusidharau na tusije kabisa kudharau hiyo siku tarehe 24. Tujitokeze kwa wingi, tiketi zipo na imani bado hazijaisha. Kwa hiyo nachopenda kuambia tujitokeze kwa wingi, na nashukuru sana viongozi wangu kuleta pambano hili Mtwara. Ni hayo tu.
Asante sana Osama.
Asante. Kwanza napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu. Nimejiandaa vizuri, niko poa. Kikubwa zaidi niko sawa. Napenda tu kuambia ndugu zangu wa Tanzania, dua zao, support yao kuja uwanjani, na ambao hawatojaliwa basi wakae kwenye ma TV na dua zao tu kuniombea. Mimi naamini sitaweza kuwaangusha. Yaani Marco Dinda, Marco Stamina, bendera chuma, mlingoti chuma, shosho, easy power.
Sawa. Lakini kwenye meza tupo na mwalimu Power Ilanda. Karibu. Karibu bwana.
Asante sana. Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutufikisha Mtwara salama na mapokezi ya wana Mtwara tumeyaona. Sasa zawadi yao, kwa sababu wametupokea, zawadi yao ni kuachia ushindi tu hapa na kufurahia, kwa sababu sisi hatukuja kupigana, sisi tumekuja kucheza na kuwafurahisha wana Mtwara. Kufurahisha kwetu ni kumpiga yule Mwarabu na kuachia mkanda hapa. Kitu kingine napenda kuwashukuru sana Azam kwa kutusapoti, maana support yao ni kubwa sana Azam. Azam Group wamesababisha sisi tuje kwa ndege Mtwara. Sasa zawadi yao ni nini? Zawadi yao ni ushindi tu. Tutashinda. Vile vile pale mkoani Morogoro tunamshukuru sana mbunge wetu Abdulaziz Abudi. Ametusaidia, ametujengea heshima na alikuwa anaripoti katika mazoezi. Na vile vile ametusaidia vitu vingi sana. Kwanza tunamshukuru Abdulaziz Abudi, vile vile mkuu wa mkoa wetu wa Morogoro na mkuu wa wilaya pamoja na uongozi mzima wa Morogoro kupitia madiwani, kupitia wakurugenzi na mamea, wote wametusapoti sisi. Na vile vile hapa Mtwara tumepata bahati nyingine tena kukutana na mheshimiwa mkuu wa mkoa, mkuu wa wilaya na katibu tawala wa mkoa, kwa sababu yeye ndio mwenye michezo yake, na vivyo tunawashukuru sana. Lakini zawadi yao ni nini? Zawadi yao sisi ni kushinda tu, kuwapa furaha. Naamini kwamba wanamtwara wataona burudani, wanamtwara watafarijika kumuona TWAHA Kiduku anafanya nini na TWAHA Kiduku anawapa burudani gani, kwa sababu sisi kila siku kazi yetu huwa haiharibiki, hususan kazi yetu inakuwa ni heri. Mabondia wote wanaotoka nje kwa Twaha hawachomoi, na hatujawahi kupewa sisi bondia ndizi. Sisi tunapewa muhogo, kama ule muhogo ni wa Kinole, ni mgumu kweli kweli, lakini sisi tunautafuna bila wasiwasi. Nawaambia Watanzania, huu ushindi tutakaochukua au ubingwa tutakaochukua sio ubingwa wa TWAHA Kiduku na wala sio ubingwa wa wana Morogoro, ni ubingwa wa Watanzania wote.
Naomba dua zenu wa Tanzania, naomba mtubariki wa Tanzania, wana Mtwara nao mtubariki sisi, maana tumekuja Mtwara hapa. Mtwara wanasema Mtwara kuchele. Kwa hivi leo kwanza tulipata baraka tukitembea na mkuu wa mkoa. Tumekwenda bandarini, tumeiona bandari ya Mtwara. Tumekwenda airport, tumeona uwanja mkubwa sana na wa hadhi ya juu. Hapa tulipo tupo katika hoteli nzuri iko baharini, tunakula kiyoyozi tu. Sasa tuna shida gani? Hatujachoka, tunaburudika. Wana Mtwara, tutakupeni zawadi nzuri sana ya ushindi. Naomba mje kwa wingi sana. Kwa wale watakaokosa kuja uwanjani, basi walipie kingamuzi cha Azam. Walipie tu 23,000 wapate burudani. Yaani watakaa kwenye runinga watapata burudani. Na wale watakaowahi kuja uwanjani waje wapate burudani zaidi. Naona kuna ngoma mpaka ya Mangaka itakuwepo. Na huyu ndio mpigaji maarufu wa ngoma ya Mangaka kwa siku hiyo. Au sio ndugu zangu? Asanteni sana.
Natumai jambo lile tutaliona uwanjani kuenda kumpa hamasa bondia wetu ambaye kwa kweli hajawahi kutuangusha tangu tumekuwa tuko naye na mpaka leo, na hatutegemei hilo likitokea kwa mara ya kwanza. Basi bila kupoteza muda, naomba niwakaribishe bondia mwingine ambaye kwa kweli amekuwa kivutio na kipenzi cha wanamtwara, naye si mwingine ndugu Karim Mandonga, mtu kazi. Karibu.
Kazi kuwa mtu wa watu. Najua wengi walimpinga Mandonga mtu kazi, lakini kazi yake inamsababisha ndio impeleke mjini. Afu Mandonga sio wa kupoa. Yaani Mandonga ni 180. Yaani kwenye kona lala nayo, kwenye oka naruka nayo. Mandonga mtu kazi kaja kikazi zaidi ndani ya Mtwara. Wakae wakijua kwamba Mandonga salamu aliyokuja nayo Mtwara ndio aliyopokelewa nayo na wananchi wa Mtwara. Kwa hilo kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu kwa uwezo alompa Mandonga mtu kazi. Nimefika Mtwara, nimepokelewa kiasi kikubwa sana. Katika Tanzania sijawahi pokelewa ndani kama hivi nilivyopokelewa Mtwara. Kupanda ndege ni mara yangu ya pili, lakini namshukuru Mwenyezi Mungu kunionyesha jeuri. Nimepanda ndege nikitembea juu ya vichwa vya watu. Sijawahi pita juu ya vichwa vya watu ndani ya Mtwara, ndio nimeonyeshwa maajabu hayo. Kama Mandonga mtu kazi, tuna lengo na wewe la kuona nini unatuletea hapa zawadi yako. Kwa hiyo nawashukuru viongozi waliokuwa kwanza ndani ya Mtwara kama Mheshimiwa mkuu wa mkoa, Mheshimiwa DC na kamati yake yote iliyotupokea ndani ya Mtwara. Karim Mandonga mtu kazi, nimefika Mtwara, sijapata gubu za yoyote, sijateseka. Yaani mpaka muda huu na stress tu ya kukaa kufikiria na walipa nini watu wa Mtwara, kwa sababu Mandonga mtu kazi, yani yeye ni mtu wa kazi. Kwa hiyo wakawa wakijua bondia nitayokutana naye Mtwara katika uwanja Nangwanda sijaona, basi mimi nitaonyesha jambo la kigeni kwa wana Mtwara. Nitakupigia ngumi mchomoko kama kanichukulia mke wangu. Yaani hiyo ndio habari ya mjini. Kwa sababu washabiki wangu wengi wanakuambia Mandonga, sisi tunafurahi tukiona unapigwa. Yaani hakuna binadamu anaozoea kupigwa. Mtu ana mamake, ana babake, lakini wakiwa wanampiga kila siku mtoto wao, inafikia hatua mtoto anahama nyumbani. Kwa hiyo linaotokea Nangwanda, Mandonga mtu kazi ni kwenda kumpiga mtu ngumi mchomoko kama amenichukulia mke wangu. Yaani hiyo desturi ya chinja ua itatokea Mtwara Nangwanda sijaona. Kwa hiyo nashukuru kwanza nimefanywa surprise kubwa. Nimetembea sehemu nyingi na waheshimiwa, nimeiona miradi ya Mheshimiwa Mama Samia, mama yetu. Nimeona miradi ya mama, juhudi zake zinavyoonekana na uongozi wa Mtwara. Kwa hiyo Karim Mandonga mtu kazi, sijakuja kinyonge. Yaani sijakuja kinyonge. Namshukuru sana Semunyu kunileta Mtwara. Yaani wakawa wakijua yani Watanzania wote kwamba namshukuru Semunyu kunileta Mtwara. Yaani nitakuja kuonyesha jambo la kigeni ndani ya Mtwara kama alivyokuambia. Sawa bwana, ndani ntiti, nje ntiti. Sasa ndio utamuona Mandonga mtu kazi kaja vipi na ngumi mchomoko. Sasa hii inawaelekeza wana Mtwara wote tuje kwa pamoja, tusogee katika uwanja Nangwanda, tuje tuangalie burudani iliyokuja ndani ya Mtwara. Wanasema vipi? Yaani tibu mchanga tibu kokoto. Nipo naye mdogo wangu Shosho, bendera chuma mlingoti chuma, akiwa na Mandonga mtu kazi. Kwa hiyo wana Mtwara mjue kazi imekuja kweli. Na huyu mzungu anaotoka huko nje huko, advertise yake anayokutana nayo hapa Bongo, yaani huyo anapigwa ngumi mchomoko, atapigwa ngumi msumari, atapigwa ngumi za tibu mchanga tibu kokoto. Tunakwenda kumweka jumba la makumbusho.
Mikindani.
Yeah.
Lazima ajue hapo Mikindani hapo. Hapo Mikindani ndio tunakwenda kumuona mzungu. Kwa hiyo tuko na shida kwenda kumuona mzungu, tunakwenda Mikindani pale. Na huyu mtoto wa Kitanga alozoea kucheza baikoko ndio anakutana Mandonga mtu kazi sasa. Hamna waja leo wala ondoka leo. Hapa ni mawe tu. Kwa hiyo habari iliyokuwepo hapa, tunawashukuru viongozi na wananchi waliotupokea Mtwara wote, tuungamane tufike Nangwanda tuangalie habari ya mjini, nini kinatokea siku ya Jumamosi. Karibuni sana. Mandonga Mtukazi ndio anatoa salamu hii kwa watu wa Mtwara. Asanteni sana.
Nikizungumzia Mtwara, mimi Mtwara ni nyumbani, nimezaliwa huku Mtwara, nimekulia huku Mtwara. Sema Morogoro nimeenda kutafuta maisha, au sio?
Ndio.
Kufika Morogoro nikutana Mtukazi Mandonga, Karimu Mandonga Mtukazi, ndio ngumi mchomoko. Kwa hiyo tuthibitisheni hii ngumi mchomoko itabidi itumike tarehe 24 pale, watu wote wana Mtwara, Masasi, sijui Liwale, Lindi, yote naomba mkusanyike mje kuona kuangalia ngumi mchomoko tarehe 24. Sina mengi ya kuambia, karibuni sana wana Mtwara.
Asante sana mwalimu.
Vitongoji vyake, majirani zetu watu wa Lindi na wapenda masumbwi wote. Naomba tena kwa niaba ya kamati ya maandalizi, kwa niaba ya serikali ya mkoa na serikali ya wilaya, niwashukuru kwa hapa tulipofikia. Ninaamini kama nilivyosema mwanzoni, kwa asilimia kubwa maandalizi yako tayari. Sehemu yetu tumeshaikamilisha. Kazi ambayo wanamtwara walitutuma tumeifanya. Kilichobaki ni kuja kuiona sasa wanamtwara ile kazi ambayo tulikuwa tunaifanya kwa niaba yao. Tumekuwa na siku nyingi za maandalizi. Naamini wamesikia tulikuwa tunafanya nini. Yote haya ambayo tulikuwa tunafanya ni kwa niaba ya wanamtwara ambao kimsingi tunawajibika kuwatumikia. Tunaomba sasa kwa maana ya tarehe 24 mfike tumuunge mkono Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa na uongozi wote, lakini pia tumpe joto ndugu yetu TWAHA Kiduku na mwenzetu Osama wanamtwara mwenzetu, lakini na Mandonga kama alivyoeleza hapo. Kwa hiyo niwaombe sana wanamtwara kwa maana ya maandalizi yote, kama nilivyosema, sasa hivi kilichobaki sasa ni kula, na siku ya kula imebaki kesho. Wewe ambaye hujapata tiketi yako, tafadhali zinapatikana ofisi ya mkuu wa mkoa, zinapatikana maeneo mbalimbali hapa. Unaweza ukaja hotelini hapa, ukaja ofisi ya mkuu wa wilaya, ukaenda Leopard Pub, HFM, zote maeneo yote hayo tiketi zinapatikana. Naomba sana kwa muda uliobaki mje mtuunge mkono. Wamesema hapa wenzetu TWAHA Kiduku, Mwalimu, lakini pia na Mandonga. Tumetumia fursa hii kama wanamtwara kuitangaza Mtwara yetu. Wameona maeneo yetu ambayo serikali yetu imewekeza fedha nyingi, bandari, lakini pia uwanja wa ndege. Lakini tarehe 24 tunategemea watatuunga mkono pia kwenye kufungua wiki ya utalii kwenye mkoa wetu ambayo itaanza tarehe 24 na kilele chake kitakuwa tarehe 27. Na tukio hilo litafanyika tarehe 24 asubuhi na wenzetu hawa watatutia joto. Chonde chonde wanamtwara, kwa maana ya wilaya zote za wilaya Mtwara. Mimi kama katibu tawala wa wilaya ambaye pia ni mwenyekiti wa michezo wilaya, lakini pia mratibu wa zoezi hili ambalo liko mbele yetu, naomba niwathibitishie tumejipanga vizuri, usalama huko wa kutosha na uwanja ni msafi, kila kitu. Naona hata mahotelini sasa watu wamechangamka, wanajua namna ya kuwapokea wageni. Kwa hiyo niwakaribishe sana wanamtwara, wana Masasi, wana Nanyumbu, wana Tandahimba, mje kesho ili Jumamosi tuamke pamoja kwenye eneo letu hili ili tuhitimishe zoezi ambalo kimsingi tumekuwa nalo kwa muda mrefu. Naomba sasa nikushukuru promoter, niwashukuru pia na wenzetu TWAHA Kiduku, Mwalimu, lakini pia Osama wanamtwara mwenzetu na mwenzetu Karl Mandonga kwa uwepo wao hapa. Ninaamini Mtwara yetu mtaiacha na baraka tele. Nakushukuru sana promoter.
Asante sana Farmers ambao tuko nao kwa kweli siku zote, HFM Mtwara, Jamii FM, Creative B, ndugu zetu wa Euromax Limited kupitia kinywaji cha Smart Gin na wadhamini wengine mbalimbali, magazeti ya Global Publishers, Champion na wengine wengi. Kwa kweli bila jitihada zenu tusingefika hapa leo. Tunawashukuru na tunaomba muendelee kutusapoti.
Lakini mengine kama alivyosema kiongozi, wana Mtwara mmetupokea vizuri, mmepokea mabondia vizuri, basi tunawaomba kwa umoja huo huo tumalizie palipobaki. Baada ya kusema hayo, naomba nirudishe hili zoezi kwako kaka Musa. Asante sana.